Yes, afadhali Mr. Joseph amekubaliana na binti yake waweze kunilipa pesa zangu. Ninachotaka ni mimi pia kuwa kama wao. Sio kila wakati wao wanapiga hatua wakati sisi tunafaidika kidogo kidogo. Na mimi nataka nifungue kampuni yangu. Naona kwamba wanapata pesa nyingi sana ambazo hata mimi Sam naweza kuzitengeneza kwa muda mfupi. Nimeamua kuanza maisha yangu. Nimeamua kufunguka na kutoka nje ya boksi ambalo nililokuwepo. Najua ndio uwekezaji unaingiza, lakini hauwezi kuingiza kama mimi nitakavyokuwa naingiza, kwa sababu mimi nataka pesa nyingi na sio pesa kidogo tu, pesa za ubabaifu. Hapana. Na katika maisha yangu nimeamua kwamba nitapambana kufa na kupona. Na huyu mtoto mzuri ambaye niko naye sasa hivi anahitaji matunzo na kutunzwa vizuri, kwa sababu ni
Joni, ukifika pale, usiseme kwamba nilikuwa mfanyakazi wako. Baba yangu hatokubali niweze kuolewa na wewe. Atajua tu nimemwendea kinyume mke wako. Joni, mwambie baba yangu ulikutana na mimi, ukanipenda, ukapendezwa nami, ukapendezwa na tabia zangu nzuri za kupendeza, na ndipo ulipofanya maamuzi na kuamua sasa kuja kunioa. Joni, jieleze vizuri. Baba yangu ana maswali sana, lakini naamini wewe sio mdhaifu hivyo. Ni lazima utaweza kuzungumza naye. Baba yangu anapenda kujua undani wa namna ambavyo tulikutana. Baba yangu anapenda kujua na kuwa na uhakika kwamba utanilea vizuri. Joni, sema wewe ni meneja hata wa benki ama wa kitu chochote. Unajua baba yangu yuko kijijini, lakini ana uelewa mkubwa. Tafadhali naomba useme hayo.
Abi, unatakiwa uniambie vitu vyote ambavyo natakiwa nikazungumze huko. Inaonekana baba yako anataka watu wenye pesa, anataka watu wenye kazi, na mimi kama unavyojua vile John ni mbangaizaji tu wa hapa na pale. Maisha yangu yalijaliwa nuksi na yule mwanamke, na ndio maana nimeamua kumtupilia mbali, kwa sababu nikiwa naye maisha hayaendi, hayasogei hata kidogo. Kuna haja gani ya mimi kuweza kuwa naye karibu? Ndio maana nikamfukuza. Kwa hiyo usijali, hiyo kazi ambayo unaisema naweza nikaipata na kuifanya. Baba yako anatakiwa ajue ni kipindi cha muda tu. Hata yeye ni mwanaume, anajua namna gani ambavyo mwanaume anavyopambana ili aweze kutoka katika taabu ambazo yuko nazo. Lakini katika maisha tunakutana na vitu vingi sana. Ni namna gani ya kuweza kutoka katika hivyo vitu vingi? Ni namna gani ya kuweza kujipanga? Ndio hicho kinachotakiwa.
Joni, mi nakuelewa na naelewa ya kwamba maisha yatakubadilikia, lakini Joni, vipi, umeshafikiria pia lile ombi langu la kumfilisi yule mwanamke na pia tuweze kuchukua ile nyumba? Tukishakuwa na ile nyumba, tukawa na kila kitu, hawezi kutufanya kitu chochote. Yule ana pesa, atatafuta vitu vingine, sio wa kumwonea huruma. Joni, hatutakiwi tulalelale, tunatakiwa tuamke, na wakati ni sasa. Nadhani umenielewa. Hii ni kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye na tukijaliwa watoto. Umesikia mpenzi wangu Joni? Na jinsi ambavyo nakupenda sitaki kabisa hata uaibike. Joni, niahidi kwamba utaenda kufanya nilichokuambia, na yule mwanamke pia utamfukuza pale nyumbani pindi tukishachukua mali zake.
Hilo mbona limeisha kitambo kirefu kabisa. Yule mwanamke nimeshakwambia mimi na yeye hatuwezi kupikwa hata sehemu moja, kwa sababu yule mwanamke nikimwona mimi ananuka kama uvundo tu. Hana kitu chochote ambacho anaweza kunisaidia katika maisha yangu. Kama amekaa na maisha, katika maisha yangu kipindi chote hicho, eh? Na maisha yangu yameingia dhoruba kubwa, nimekuwa kama ni mwanaume ambaye nisiyejua kitu chochote ama nisiyefanya kitu chochote. Iweje leo aingie tena katika maisha yangu? Tuko katika mpango mmoja Abi, wala hata usijali, tutamwendesha vile inavyotakiwa, tutamwendesha kweli kweli, na wala hata usiwe na shaka kabisa. Maisha yataenda. Ile nyumba ni ya kwetu na kila kitu kilichomo ndani ni cha kwetu. Yule mwanamke amezoea kunitikisa tikisa tu ili angalie kwamba mimi na ujazo ama sina ujazo, na amekuta kibiriti kimejaa, mpenzi wangu, kimejaa mpaka juu.
Yaani yule meneja amenishtukia haraka sana, pumbavu kabisa. Nilienda kula pale bure. Haya maisha yameshakuwa magumu, hakuna pesa ya kula nyumbani. Halafu yule meneja ananifukuza tu hivyo, hata ubwabwa wenyewe ulikuwa hujafika mezani, anataka na pesa. Ina maana aliniona kama mimi ni mwizi, aliniona kama si kitu, ni mwizi eh? Akaanza kudai pesa kwanza. Nilitaka nile alafu nikimbie mbio. Sasa hapa hata sijapata nilichokuwa nakitaka. Sijui nitakwenda kwa mama ntilie gani ambaye ameshapika. Si kitu jamani, maisha gani haya? Halafu Majuto ananiambia nikae na tabasamu katika maisha kama haya eh? Maisha gani haya ya kubangaiza? Mtu unabangaiza mpaka tone la mwisho. Sasa haya ni maisha tunaishi ama tunaigiza na kuwasindikiza wenzetu wanaoishi eh? Nimekula kile 1000 ndo nilitegemea nile hata mamiogo. Nimekula kachapati kamoja, nimejitetea kananuka, nilirudishiwa pesa.
Unajua mwanangu, nilikuwa napita hapa nikakuangalia namna gani ambavyo umekaa kwenye mawazo makubwa eh? Una tatizo gani binti yangu? Ni kitu gani ambacho kinakufanya unawaza kiasi hicho, hata ninapokupatia salamu unakuwa usikii? Eti binti yangu, ni nini kinakufanya unakuwa na mawazo? Umeachika hmm? Umeachika mama. Tuko kina Bosco hapa tunapenda, yaani upendo wetu ni wa dhati kabisa, umetoka moyoni hmm? Tunaweza tukakupenda mpaka dunia ikapinduka kabisa, na wala hata na sisi tusijione mm. Mimi unaniona kama hapa nilivyo ni kijana wa zamani, lakini mzee wa sasa, kijana wa zamani, lakini hata mimi najua namna gani na vitu gani ambavyo napenda. Hebu niambie binti yangu, ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa na mawazo? Unataka kuruka feri, unataka kurudi nyumbani, unataka kufanya nini? Niambie mimi babu yako mpenzi, babu yako mpenzi, nikusaidie.
Babu, babu, huko feri hata nilikuwa naenda kufanya nini babu? Hmm? Unajua babu, yani nimechanganyikiwa hapa. Yani hapa nilipo hata sina tu sehemu ya kuweza kukaa. Babu, mbona umekaa kama mganga? Unaweza ukaniagua. Nilikuwa nimekuja hapa labda kunaweza nikapata hata kitu kitu nikakifanya. Yani hata sielewi. Eh? Babu, babu, naomba unisaidie. Kama una kajumba hata kadogo unaweza ukanisitiri. Jina langu naitwa Zamira. Nilikuwa ni bosi mkubwa kwenye kampuni, lakini sasa hivi yani nilikuwa nakalia kiti cha kuzunguka. Unakijua kiti cha kuzunguka we? Lakini sasa hivi hata chenye miba pia nakaa. Babu, naomba nisaidie, manake maisha yangu yako taabani. Yaani hapa nilipo. Babu jui tu. Hebu fanya kitu babu. Hebu nibariki. Nibariki hata na kazi. Nibariki na kazi babu. Kazi huwezi kuwa na mahali pa kuishi.
Oh, mama umepata pa kukaa. Unajua mimi ninakaa jumba mm? Hata mimi babu yako wa utamu ninakaa jumba. Twende nikupeleke kwenye kachumba kangu. Ako kachumba utakaa, utakaa vile unavyotaka, hakana masharti, utakaa tu. Kumbe tatizo ni kajumba. Msichana mrembo kama wewe, yani kajumba kawe tatizo. Hebu twende, twende mama, nikakuhifadhi. Mimi hifadhi ninayo, mbuga ninayo, na wewe ni mnyama mbugani. Twende nikakupeleke eh, mama, twende nifate sasa babu yako. Kwa jina naitwa Babu Bosco, wengi wanapenda kuniita babu wa mjini eh. Ah, nitajieleza baadaye huko mbeleni, lakini tumafua kidogo tunanipata. Yaani dada, wewe ni mrembo mwanangu, ni mrembo.
Hivi babu una hata wajukuu. Babu una wajukuu. Manake babu jinsi ambapo unanuka. Samahani babu, lakini mimi nimeshinda ile likoti umevua bwana mwisho ni nini babu? Yaani kidogo hata hali ya hewa hapa feri imechafuka. Lakini babu, hamna shida. Tena mimi nitakwenda tu kusafisha. Unaweza ukanunua sabuni ya unga. Babu, hata huo mdomo wenyewe nasukuta ulimi kweli. Samahani babu, mimi napendaga watu wasafi. Hata kama ni babu yangu awe tu msafi. Unajua babu, samahani babu. Umesema utanipatia sehemu ya kuishi. Hiyo sehemu ya kuishi naweza nikaiona. Babu, babu, mimi ni kama mjukuu wako. Ni kama mjukuu wako. Sina mahali tu pa kwenda, ndo maana nimeamua kujisitiri na wewe.
Babu, mimi nitakusaidia. Nitapata kazi yenye mapesa mengi. Nimesoma.
Wacha nikwambie, ha? Yaani unavyoniona mimi, unavyoniona vile unavyoniona mimi, nikitoa hili koti, yaani wacha nikwambie kabisa, siwezi kupata pesa tena. Kwa hiyo vumilia, harufu unayoisikia ndo pesa yenyewe. Hii harufu ina pesa yangu. Yaani usiniulize ni vipi, lakini ipo siku utatambua mimi nina pesa, nina pesa. Twende nikupeleke ninapoketi, twende nikupeleke. Wewe umehitaji msaada wa kukaa, na mimi nikasema kama mzee siwezi kumwacha mtoto akapotea tu. Hapa ni feri na sio salama. Wavuvi watakuvua kama wanavyovua samaki, na unanichelewesha majira yangu ya kwenda kusakanya pesa. Eti madam, samahani, naomba nikuulize madam, mbona unatoa vitu vizito vizito? Madam, unajua kabisa mimi akili yangu ni ya kiutu uzima, sio kama kamtoto ambapo kafundisha kitu. Akili yangu mimi imeingia vitu vingi, ina dhoruba, ina majaruba, ina kila kitu. Hivyo vitu ambavyo unanifundisha mbona vinakuwa vigumu sana eh? Mimi nafanya kazi, nataka tu nipate utambuzi wa kuweza kutambua wakati nasoma hayo wanasema manini yale wanayoleta watu wa kazi, niweze kusoma kitu kinachoeleweka. Lakini mimi hayo mahesabu magumu magumu, yaani hapa nilipo kwanza kichwa kinaniuma. Kama unaweza kunisaidia Panado madam, utakuwa umenisaidia sana. Yaani hii shule mimi nimeshaona sasa imekuwa mateso. Shule imekuwa mateso, yaani shule imenipanda mgongoni. Sielewi hata ni kitu gani cha kuweza kufanya. Eti madam.
Hivi mbona kama sikuelewi? Eti umekuja unataka kusoma ama umekuja kupanga sheria zako katika kusoma? Unataka usaidizi, lakini huo usaidizi wenyewe ambao tunakupatia we mwenyewe unaonekana kama haupokei usaidizi huo. Haya mahesabu unayoyaona yatakusaidia katika kazi yako. Ni bosi gani wewe? Unadili na pesa, unadili na vitu vingi katika ofisi yako. Unawezaje kufanya bila kujua ama kuwa na knowledge hata kidogo ya mahesabu? Ndio maana nakupatia ile knowledge tu ya mahesabu. Mbona ni somo rahisi sana. Ni wapi ambapo panakusumbua? Na wacha kuweka katika kichwa chako ugumu. Ugumu unautengeneza mwenyewe. Eh? Mimi Lucy nakupatia ni vitu virahisi tu, hata mtoto mdogo ni rahisi kuweza kuelewa. Wewe ni mtu mzima. Vumilia, utaelewa. Uko jikoni, kubali ku.
Maria, ulikuwa na tatizo gani? Kwa sababu niko busy kidogo, kuna vitu ambavyo naandaa hapa ambavyo ni vya muhimu sana, na nimeshasema mtu asiingie ofisini kwangu kwa sababu nataka nikamilishe hii kazi. Hata dada yangu mwenyewe nimemzuia asije huku. Haya, wewe ulikuwa na shida gani? Ama ulikuwa unataka nini? Unaweza ukajieleza haraka haraka nikajua kama ni kitu cha msingi nikaweza kukifanyia kazi baada ya kumaliza hii kazi. Lakini kwa sasa hivi kama unahitaji uwepo wangu sehemu yoyote ile, Maria, haiwezekani kwa sababu I'm very busy na hii kazi ni lazima imalizike. Umesikia Maria? Kwa hiyo unaweza ukaenda ukamuomba, labda kama sio kitu cha msingi, nenda kawazungumza na dadangu atakusaidia, ama unaweza ukamtafuta Zawadi. Zawadi atakusaidia na atakuassist vizuri, na kama ni kitu cha ofisi kitakaa vizuri. So unaweza ukatoka na ukaenda.
Bosi, natambua kwamba uko bize, lakini nilikuwa nimekuja kuchukua jibu langu. Bosi, unajua mimi siwezi kukaa hapa ofisini, yaani ninavyokupenda bosi, na hata unitilii maanani. Unafikiri kama vile nakudanganya ama nakulaghai. Bosi, hebu niangalie Maria, nina mapungufu gani Maria mimi? Bosi, we bado kijana mdogo. Yule mwanamke ambaye unataka kuoa ni mtu mzima kidogo, atakusumbua. Chukua sisi ndogo ndogo. Unajua bosi, nimekuwa nikikupenda kwa muda sasa na nashindwa hata kuficha hisia zangu. Nikikuona bosi, hata kazi yenyewe haifanyiki. Bosi, kama nilivyokuambia, nilianza kujisikia hali hii pindi tu nilipoanza kuwa karibu na wewe. Bosi, nisaidie Nisaidie Maria, nimezama katika penzi lako, sijioni nikitoka huko salama.
Hivi Maria, ninaacha kazi za msingi hapa na kuja kukusikiliza Maria, nimeshakwambia kiasi gani eh? Sitaki umseme mpenzi wangu vibaya, awe mkubwa awe mdogo awe kitu gani, ni wa kwangu mimi Maria. Mimi ndo ambaye nimempenda Chantel na yule ni mke wangu mtarajiwa. Sasa wewe unataka kuniambia kitu gani Maria? Wako wanaume wa saizi yako utawapata huko nje. Mimi ni bosi wako Maria, unatakiwa uniheshimu. Ama unataka sasa nimwambie dada yangu akufukuze kazi alafu uanze kusema sasa mimi nimekunyima ugali? Unajua sina roho mbaya kiasi hiko, na nimekuwa nikikufichia siri hii kwa muda mrefu kwa sababu sitaki uonekane kwa jicho la tofauti. We bado binti mdogo na una future kubwa mbele yako. Sikiliza nikwambie Maria, na kukanya, sitaki hiyo tabia, badilika, la sivyo Joseph Enterprise utaiona.